Simuona goli kali kabisa, goli la kidunia. Kuna mchezaji gani kashaye kufunga goli kama Zungu? Tutakiwa tumpe muda tu. Tumpe muda, atafanya kazi kubwa. Mzungu ni mzungu, alafu mzungu mpira anaocheza ni mpira kwenye kitabu.
Zungu, mambo vipi bro?
Fresh, niambie mzee.
Bana, msiba umetukutanisha huku.
Kweli kweli.
Unamzungumziaje marehemu? Umeanza kumfahamu lini?
Marehemu kwanza mimi nimeanza kumuona akiakti katika makundi mbalimbali, nimemuona katika TV, lakini nikaja nikamuona katika filamu ambayo inaitwa Siri ya Giningi.
Ndio.
Na ndiyo filamu ambayo kiukweli kabisa mzee alinikosha sana. Kwa hiyo baada hapo nikaendelea kumuona, lakini nikaja nikakutanishwa naye katika saluni ya Mama Kimbo akiwa kama Mzee Nongwa. Na hata sasa hivi katika marudio ambayo yanarudiwa Mama Kimbo, sasa hivi ndio yuko katika episodi zake za Mzee Nongwa.
Utamkumbuka kwa lipi mzee?
Kwa mengi, kwa sababu alikuwa wakati nakutana naye alikuwa ananishauri vitu vingi katika sanaa. Sanaa inatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi. Na kiukweli kabisa katika wakati tuko location, jambo kubwa ambalo alikuwa ananihimiza sana, ananiambia mwanangu njoo, huu muda wa ibada, twende tukafanye ibada. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nitamkumbuka sana, kwa sababu hata nikiwa location nikisikia tu adhana na inanijia bwana Mzee Korongo alikuwa anaacha kabisa, anamwambia director bwana huu muda wa swala. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa kabisa nitachomkumbuka Mzee Korongo.
Ulipata taarifa ya ugonjwa wake au ulipata taarifa ya kifo?
Taarifa ya ugonjwa wake nilipata kwa sababu kabla wakati hajaanza kuumwa mimi nilikuwa naye katika msiba wa Bisonia Farida Sabu Zanzibar. Na tulikuwa naye tukawa tunaongea, tunapiga story, tumepanda boti wote, tumerudi wote. Kwa hiyo baada ya kuachana naye pale tumeshuka boti, yeye akaenda kwake na mimi nikaenda kwangu. Kwa hiyo nikakaa kama wiki moja wiki mbili, nikaja nikaona, unajua tuna magrupu yetu ya kisanii. Kwa hiyo nikaja nikaona bwana Mzee Korongo anaumwa, yuko hospitali kalazwa Mwananyamala. Kwa hiyo na mimi kipindi hicho wakati nakutana na message nilikuwa sipo Dar es Salaam, lakini nikasema nikirudi nitakuja kumuona. Nilivyorudi nikampigia simu, akanambia vipi? Akanambia bwana mimi niko nyumbani, lakini sasa hivi alhamdulillah naendelea vizuri. Nikamwambia sawa, nitakuja kukuona. Unajua majukumu, unaingia hapa unatokea hapa. Kwa hiyo juzi tena nikapigiwa simu kwamba bwana karudishwa mzee hospitali, sawa nitakuja kumuona. Kwa hiyo wakati nafanya harakati zangu za kwenda kumuona, nasema kwamba nitaenda kumuona saa 10 kwa sababu tunajua hospitali kuna asubuhi, jioni. Kwa hiyo nataka kwenda kumuona saa 10. Kwa saa 8 niko Mwananyamala, kwa sababu nilikuwa nimetoka kwangu Mbezi Beach, niko Mwananyamala pale nasubiri mida mida ifike saa 10 niingie hospitali, nakutana na message bwana Mzee Korongo amefariki. Nikaishiwa na pozi zote.
Bwana. Pole sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Hivi Zungu, tukitoka kwenye msiba, hivi Zungu kweli ni msela kama unavyocheza kwenye Mama Kimbo?
Ile ni character ambayo nimeambiwa nifanye vile, nimefanya kama, lakini usela huo tumeishi na wasela. Kwa hiyo ukiniletea michezo ya kisela na mimi nakuletea michezo ya kisela. Ukija kistaarabu na mimi nakuja kama kistaarabu. Ni vyovyote utavyotaka yani, mimi ndo ninaishi.
Na Zungu ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi mwekundu wa Msimbazi mzee wangu. Nafikiri nitashabikia timu gani nyingine?
Bwana. Mzungu. Eti mzungu. Jamaa amefunga juzi.
Simuona goli kali kabisa, goli la kidunia. Kuna mchezaji gani kashaye kufunga goli kama lile?
Hakuna, yani hata upande ule mwingine hawajawahi kufunga kule.
Hakuna, hakuna. Unaambiwa mzungu tunatakiwa tumpe muda tu. Tumpe muda atafanya kazi kubwa. Mzungu ni mzungu, alafu mzungu mpira anaocheza ni mpira kwenye kitabu. Tunapozungumzia mpira kwenye kitabu ni kwamba mwalimu anakuambia nenda kafanye 1, 2, 3. Kwa hiyo hata unaona mikimbio ya mzungu anavyokimbia, unaona anavyojiweka sehemu, anawaambia kabisa niekeeni hapa. Umenielewa? Kwa hiyo sema tu sisi unajua kuna ile bwana huyu mzungu, hata Samatta alikuwa anafanywa michezo ile ile unajua.
Ndio.
Kama ulikuwa unaona Samatta avoenda katika timu zile, ile timu ya Uingereza avoenda Genk, mpaka sasa avokuja avoonyesha kwamba bwana mimi ni mtu wa aina hii. Akaendelea kufunga. Kwa hiyo mzungu atafunga sana yani. Mzungu.
Kwa hiyo Mayele ajiandae kampata mpinzani wa maana yani.
Of course Mayele lazima ajiandae kwa sababu mzungu ni mzungu. Yaani huwezi kutofautisha. Dunia waliumbiwa wazungu kwanza, kila kitu tumeumbiwa wazungu kwanza.
Bana Zungu, mimi nikutakie siku njema, pia tuko wote katika msiba.
Asante sana, tuko pamoja inshallah.
Pamoja sana ndugu yangu.
20, 30. Wewe hata dalili ya kuishika hiyo huna. Mtu anaanza, unajua mimi kesho kutwa sijui, unawaza namtia mbao mtu sasa hivi.
Mboto, tumeona waigizaji wengi sana, wasanii wengi sana wamejitokeza kwenye msiba huu. Hii inaonyesha ni kwa namna gani mnashirikiana kwenye shughuli za kijamii kama hizi. Pengine mna utaratibu wa kukutana, pengine tofauti na misiba na vitu kama hivi, wasanii kama wasanii.
Tulikuwa tunakutana zamani. Tulikuwa tunapata nafasi ya kuonana, tunakaa, tunapiga story, tunacheka, Readers Club au wapi. Lakini sasa zilipoingia hizi kazi kazi za tamthilia, unakuta mzee Korongo yeye anashuti huku, unakuta mzee Mbembe anashuti huku, wewe unashuti huku, hamkutani tena. Lakini kuna siku tu inatokea tu ghafla, labda msiba, mtaonana, mtacheka, mtataniana, mtafurahi hivyo kiasi ambacho yani ndio maana yani hii ni sherehe yake ya mwisho mzee. Ya ingekuwa wenzetu wa Marekani huko kina Michael Jackson kama unakumbuka, siku ya mwisho ya kwake watu walikuwa wanaimba nyimbo, wanacheka, wanakuja watu wa utani kina Michael Jordan kina nani, walikuwa wanakaa wanatania, wanafurahi, wanafanya hivi. Sisi na mzee kama huyu tu ya enzi yale ya kwake pia. Tusikae kinyonge sana. Yeye mwenyewe alikuwa hapendi sisi tukae kinyonge. Hata akitukuta tumekaa kwenye msiba anakwambia, unakuwa mnyonge kiasi hicho bwana. Kama amekufa mwanaume anakwambia sasa wewe unakaa namna wewe mkewe, mbona unanyongea sana namna hiyo? Kama akiwa amekufa mtu mzima mwanamke utasikia wewe sasa wewe haya wewe mkeo yule. Hebu wewe changamka. Yaani kweli kama ulikuwa una mawazo ukishamuona yeye unafurahi. Mnaanza mnataniana mnafurahi.
Oh, okay Mboto, tukiachana na hiyo point ambayo umeiongea kwamba mzee hakutaka watu walalelale hata kama kwenye msiba. Tutoke hapa kidogo. Mzungu umemwona?
Mzungu wa Simba.
Eh.
Ya nimemwona.
Umemuona eh?
Ya.
Umeona moto ule?
Mimi binafsi naweza nikasema niliwahi kuambia hata watu mashabiki wa Simba wakati mara ya kwanza tu watu wanamtania. Sisi huwa tuna desturi, mtu akitania wa Yanga akimtania mtu wa Simba, basi watu wote wa Simba wanaingia kwenye mkenge ule ule. Mimi nikawahi kuambia hata sisi Yanga pia iliwahi kutokea mara moja, iliwahi kutokea kwa kina Makambo. Makambo alivyokuja sivyo alivyokuja nani baadaye. Alivyokuja Obrey Chirwa sivyo alivyokuja hivi. Msibabaike huyu mtu, mwacheni, mpeni muda. Na nikalalamika hata yule kocha wao pia. Kocha hakustahili kupewa mwaka mmoja. Ukimpa mwaka mmoja, huu mwaka mmoja ndo yeye kuzoeana na wao wachezaji, kuzoeana na wao vijana. Huo mwaka wa kuzoeana yeye ndo unamuondoa, unaleta tena mtu mpya, unategemea kitu gani? Kuna jambo gani jipya ambalo unaliona anaweza akalipata? Kwa hiyo sana nilikuwa nasema, na hichi nilichokisema, mpira una matokeo ya magumu sana. Inawezekana leo mzungu kafunga, lakini kesho anaweza akacheza chini ya kiwango. Wasimtukane, tuache yani ushabiki huo yani. Sisi tunatania, sisi ni mashabiki ni watani tu. Tunakaa huwa tunataniana, lakini wasimtukane mtu wao, wampe muda aendelee kuwepo hivyo yani.
Ndugu yangu, thank you so much.
Asanteni sana.
Wewe Manchester City?
Mimi ni Man City tena wa kulia.
Haaland.